Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya kipigo cha Young Africans bao 2-1 dhidi ya Azam FC, huku Zanzibar Finest akiweka kambani bao moja, bao la kwanza tangu ajiunge na Azam FC, anakuwa mchezaji kwa mara ya kwanza anaifunga Young Africans waajiri wake wa zamani, lakini baada ya hapo aliwaomba radhi. Kitu ambacho kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni namna ambavyo bao la pili limepatikana, wengi wakishuku kwamba Gibril Sillah alikuwa kwenye mtego wa kuotea na mabeki wa Young Africans. Mzee wa Jambia anasema kuna mawili ni au hatujui hii sheria ya offside au tunajua, lakini kwa sababu ambayo imeathirika ni timu tunayoipenda tunaamua kupotosha umma. Sheria namba 11 inasema mchezaji atahesabika kuwa ameotea akiwa karibu zaidi ya mstari wa goli la timu pinzani, goli analoshambulia kuliko vitu viwili vyote kwa pamoja. Moja, mpira ambao ni ball; mbili, mpinzani wa pili wa mwisho, the second last defender. Tunachokosea hapa, tunamhukumu Gibril Sillah kwa offside kwa kumtumia Nickson Kibabage kama mpinzani wa pili wa mwisho, huku ambaye bado Dickson Job anaonekana kuwa nyuma zaidi ya Nickson Kibabage. Lakini ukitazama vizuri hapo utaona mlinzi wa pili wa mwisho ni Dickson Job ambaye yupo kwenye mstari sawa na Gibril Sillah. So hili ni bao halali kabisa, halina shida yoyote. Kama mpaka kwa maelezo haya bado hutaki puliza filimbi yako unayo hapo, au maumivu yakizidi muone Daktari Failasufi kwenye kazi safi kabisa, akawatumbukiza wananchi shimoni, akawavua alama tatu muhimu na hatimaye amepunguza gepo dhidi ya Simba Sports Club. Wanalunyasi, wanachekea, wanafurahi mno, kama alivyosema afisa habari wa Simba Sports Club kwamba wamefurahi mno, lakini pia wanaendelea kufurahi kwa sababu mchango wake wa 20,000 aliotoa kumtoa Zanzibar Finest Young Africans kwenda Azam umemlipa jana baada ya kufunga bao la ushindi kwa Azam FC. Lakini pia akaendelea kuwauliza wananchi kipi kinawaumiza kati ya kufungwa na kupoteza au kufungwa na Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania? Lilikuwa ni bao halali kwa Young Africans kwa Azam FC au ilikuwa ni offside clear kwa Gibril Sillah na ilipaswa kuhukumiwa kama ameotea kwenye mtego wa kuotea wa mabeki wa Young Africans?